Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ambayo ikimuonyesha akiwa anafurahia, akiwa ana enjoy kuwa miongoni mwa wasanii ambao wameweza kushinda tuzo. Unajua zile hicho ndio kitu pekee ambacho msanii yeyote duniani huwa anajivunia pale anapokuwa na tuzo. Hiyo ndio kitu ambacho kinakuonyesha kwamba wewe muziki wako unatambulika. Unajua unapokuwa unafanya kazi alafu huoni hata malipo yake, basi mwenyewe inakukata tamaa, inakukatisha tamaa kuendelea na kazi. Lakini kama ni mtu ambaye unafanya kitu alafu kinakuletea matunda, basi kwako inakuwa ni furaha sana, inakuwa ni fahari kwako kwa upande wako. Sasa RAYVANNY bana akaweza kuposti video ambayo ikimuonyesha akiwa na tuzo zake mbili ambazo kazichukua hivi karibuni, tuzo ya African Entertainment Award pamoja na tuzo ya Afrima. Ni msanii ambaye akaweza kuchukua tuzo zote hizo mbili na anajivunia sana. Kwa hiyo inampa moyo kufanya kazi, japokuwa kina Ostaz Juma na Msoma wanasema ni tuzo za mchongo, wamelipia pesa ili waweze kupata tuzo. Na Zuchu aliweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa kike kutoka East Africa, na RAYVANNY akachukua msanii bora wa kiume kutoka East Africa, Diamond akachukua the best act, msanii bora, mtaalamu wa jukwaa, fundi wa jukwaa. Lakini vile vile RAYVANNY akachukua na hiyo nyingine ya Africa Entertainment Award, tuzo hiyo, na anaenjoy maisha, anafurahia. Kwa watu wanasema kwamba RAYVANNY ana tuzo nyingi kuliko HARMONIZE. Kwa HARMONIZE wanasema anajua kuimba sana, lakini kwenye tuzo huwa hapati. Shida ni nini? Hatuelewi. Labda shagajitoa naye pia kwenye matuzo, hataki kuwa anatajwa kwa sababu anajua washindi wanakuwa wanajulikana tayari. Kwa anaamua kujitoa tu, mimi acha niongee tu na mashabiki zangu, acha niongee tu, niimbe mziki, mashabiki kisha kupokea, basi ndio tuzo yangu. Lakini matuzo ya mchongo ya kupeana hapana, mimi sihitaji. Hebu tuangalie kwanza video ambayo RAYVANNY kuweza kupost kwenye page yake ya Instagram, halafu tuone maoni ya watu wanasema nini hapo.
Yo, God is good. Afrima and African Entertainment Awards. Naweza kaniita El Bugatti, Manara kama Manara. Watoto wa Yo, God is good. Afrima and African Entertainment Awards. Naweza kaniita El Bugatti, Manara kama Manara. Watoto wa
Kama tunaangalia hapa RAYVANNY anaenjoy kabisa hizo tuzo zake, na Baba Levo hapa namuona alikuwa ni mtu wa kwanza kuja comment akasema kwamba da, akacheka sana. RAYVANNY akamwambia Baba Levo, baba wa Kongo, wazee wa engo, kuelewi nini? Sisi wazee wa kazi kazi. Wanasema kwamba Chui msanii namba moja kwa sasa, anayebisha aje na fakti. Wanasema nasikia umenunua hizo, nielekeze wanapotoa pesa na mimi nikanunue, nimnunulie HARMONIZE. Kwamba nasikia umenunua hizo tuzo kwa sababu ndo stories zilizopo kina Ostaz Juma na Msoma. Tuzo wananunua Wasafi, tuzo wananunua Wasafi, vitu kama hivyo. Wasema mziki mwachie Makonde, ipi yako mbaya kweli kweli. Wasema kumbe hizo nazo ni tuzo. Wasema michongo Entertainment ya Award, akapata watu 30 kwenye show, halafu najifanya kupata tuzo kubwa kama hizo, wapi na wapi. Ya kwamba show yake ile ambayo nimetoka wasogezea alipata watu wachache sana. Kwa hiyo wanamwambia hizo entertainment, hizo tuzo ni za michongo, hakuna tuzo ya ukweli hapo, zote ni za michongo. Huyu anasema kwamba wewe ndo msanii bro, kiukweli mziki unaojua, achana na waimba taarabu wale, achana na waimba taarabu. Wasema hongera sana bro, unawakilisha vyema Tanzania, unawakilisha vizuri sana nchi yetu. Mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, mambo yanakwenda sawia sawiane. Wasema nipe moja niweke kwenye sanduku angalau na mimi nitambe. Sasa ungempatia hata HARMONIZE moja na wewe mzee baba, yeye hanaga tuzo kabisa yule mzee. Msaidie hata tuzo moja na yeye pia ajimwambafai. Wasema tuzo pekee ya kufanya uweze kujaza O2 Arena ni Grammy Award. Nyingine hizo ni kujichoresha tu. Wana wasanii waliojaza humo huo uwanjani wametokea Grammy, sio Afrima. Yaani ukitaka kupata tuzo ya heshima basi ni Grammy. Hizo zingine ni michosho tu. Wasema angekuwa kila ndage tungekoma magazeti yote, vyombo vya habari, Lakini Vanny Boy kimya kimya, bongo mna roho mbaya sana. Saluti sana kwako brother, watakuelewa tu ipo siku Biden akikuita kwenda kujumuika msosi wa mchana. Kwamba angekuwa ni Harmonize hapo, peji nzima mahabari zote zingekuwa ni yeye kuchukua tuzo, lakini Rayvanny yupo kimya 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 kimya, mbona anaweka post jamani? Huyu anasema kwamba Mike Voice nimemwona leo Tandika, sijui imekuwaje. Anapita pita tu mitaani, hana ramani, sijui hana pakula, sielewi. Za kawaida sana hizo tuzo, tunataka ujaze arena Rayvanny. Hizo tuzo ni za kawaida sana, tunataka mjaze maarena ma O2. Wasema safi sana kaka, yani hapo tumewapiga za uso wanaosema show haikuwa na wananzengo. Next level till I die, wewe ni bosi wangu na kushabikia hadi mwisho. Huyu anasema kwamba mkuu, endelea kuwanyosha, hiyo ndio Mbea Mboi, Mbea Mboi, Mbea Boy, eti Mbea Mboi. Huyu anasema kwamba until the whole world get wakujue wewe ni hatari, kizazi kingine kabisa. Hii lazima watakujua tu. Siku moja watakujua na watakusalimia kwa heshima mzee baba. Endelea kuwanyosha wenye wivu, acha waongee tu, acha waongee, acha waongee, lakini wewe Mungu ashakufanikisha. Wasema poa mwanafyare pamoja sana. Mbona show hatuoni kaka Raymond, watu hakuna kabisa. Kwa mzee wa mchongo, dogo wa Mbeya, wewe umepiga mchongo hapo, hakuna cha maana unachokijua unachokifanya huko Marekani. Unasema kwamba ongera sana Harmonize, atakuloga maana yeye hajawahi kupata tuzo yoyote. Wewe una BET, una matuzo mengine tofauti tofauti. Atakuloga huyu mwamba. Sasa mwaka unanyosha, mwaka huu unawanyosha mwaka wako mzee baba. Umesahau kunitakia congratulations to you my brother. Unasema Levels president. Unasema kwamba big up kaka. Unasema kwamba sasa unabeba tuzo za nini na unafanyia show kwa ba kaka, kikubwa tuachie kina Kiba na Mondi, wengine pigeni sigimbi. Na wengine pigeni sigimbi. Wasema mwenzio atuvai makoti ya Halotel tunapewa. Wasema mwaka wako huu mzee baba, huu mwaka umetoka Wasafi na tuzo unapata. Hongera sana na Mungu azidi kukubariki sana kila siku na daily. Kwamba Rayvanny huu mwaka ni wa kwake, akatoka Wasafi, lakini bado anafanya vizuri kwenye mziki, anapata matuzo, anajaza mashows. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli ni mwaka wa neema kwa upande wake. Ni mwaka ambao ye mwenyewe ataandika historia na kufurahia kwa yale ambayo anayapata, kwa yale ambayo anayapata na anayafanikisha kwenye muziki wake. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogezea updates zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa more info. Ciao.